Ni Mashirima Kapombe. Ni sabuni ya roho inakutuliza na kukuondolea machungu na huzuni. Ninazungumzia kicheko. Kicheko hukupa imani, ujasiri na nguvu ya kuchukua mwelekeo mpya pale mambo yanapokuwa mabaya. Katika ule wakati mgumu, kucheka au hata tabasamu ni sababu ya moyo kuwa na utulivu mkubwa. Na isitoshe, wataalamu wa afya wanasema kucheka kunaongeza umri. Haya basi, mbona tusicheke na ilhali hulipi lolote, ni bure. Isha Chidzuga amekutana na wacheshi wawili maarufu hapa nchini watakao kueleza kama kicheko kinafaidi. Kwanza lakini Agnes Penda ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kuangua kicheko ni dhihirisho la furaha ya muda. Kila mwanadamu hata awe mgumu kivipi, hujipata kwa wakati mmoja au mwingine kuangua kicheko. Ni tabia ya wanadamu, hata watoto wachanga huweza kufurahia kicheko na kudhihirisha kwa kila mwanadamu ingawaje amekasirika, anaweza kufungua kinywa na kucheka. Basi nilitembea katika bustani la Uhuru. Wakenya wengi huja hapa kupoteza mawazo, aidha baada ya siku mbaya au hata katika harakati za kutafuta kazi mjini. Wengi huwa na mawazo na furaha ya kucheka iko mbali.
Unaweza kucheka? Hebu cheka nikusikie.
Lakini nilipouliza wacheke, wakaona ni mzaha. Lakini nilipoanza kucheka, basi kama mzaha, kila mmoja alivunja mbavu. Kuna watu ambao kwao kucheka ni jambo la rahisi. Na kweli kila mwanadamu hutamani kucheka kwa manufaa fulani, ambao wanaopenda kununa basi hawajafahamu.
Kucheka kunasaidia kutoa stress hivi, yani inakufanya tu unasikia vizuri, shida zimekuondoka.
Unajipata tu umefurahi. Na maisha at least inakuwa rahisi kushinda ukifikiria mashida, inakupea stress, unazeeka haraka.
Niko fit yani, unaona? Yeah. Then I naona ni kama yani nakuwa young pia.
Sasa baada ya kucheka umesikiaje? Baada ya kucheka?
Nimesikia mwili iko sawa mpaka kifua ndio hiyo imeacha. Eh? Nasikia mwili iko relaxed kabisa.
Kucheka kunaondoa mafadhaiko, kunarefusha maisha, kunachangamsha nafsi na hata kusaidia watu kujumuika pamoja.
Thao by the thao ni ya kuita msichana wa Karen, msichana wa Hurlingham, msichana wa Kinoo ama US. US ni Odhero South. Msichana humwiti na thao, huyo anakuja na mwambia excuse me, come.
Ndiposa sasa Wakenya wengi wamechangamkia vipindi vya televisheni vinavyochekesha. Sasa Wakenya wanatizama jumla ya vipindi vitano ambapo wasanii wamejitokeza kwa vunja mbavu. Pengine hali ya maisha ilivyo magumu, mafadhaiko ya mioyo ndicho chanzo cha Wakenya kutotaka kupitwa na lolote la ucheshi. Hugharamika kutoa hela kujumuika katika vipindi hivi. Wasanii wamejitokeza kwa wingi na ubunifu wa ucheshi nchini. Nchi jirani ya Ethiopia, jamaa huyu Belachew Girma amepeleka kicheko katika muktadha wa kipekee
Good laugh for 3 hours in one go.
kwa kuanzisha shule maalum ya kufunza watu kucheka. Na hata muhimu nchini kunao waliojitolea tu kwa ajili ya kufanya watu waangue kicheko. Manufaa zaidi ya kicheko ni ile dhana huwa kinaongeza siku za maisha na kuwa ni muhimu kwa kila mja kucheka, hata awe na mafadhaiko aina yoyote, ili kuonjesha nafsi yake raha. Je, wewe umecheka leo? Agnes Penda, KTN Leo Jumamosi, katika makala maalum.
Na sasa nampisha mwenzangu Isha Chidzuga ambaye amefanya mahojiano na baadhi ya wachekeshaji hapa nchini. Isha, uwanja ni wako.
Na barabara kabisa. Asante sana mwenzangu Mashirima Kapombe. Bila shaka mpenzi mtazamaji, kama unavyoona Wakenya wengi siku hizi hujitokeza katika maeneo mbalimbali ya burudani angalau kupata kuchekeshwa ama kucheka ili kuondoa msongamano wa mawazo ama kujifurahisha nafsi zao. Lakini kazi hiyo haijifanyi yenyewe.
Kuna watu wanahusika katika kuhakikisha kwamba mambo hayo yanatendeka vilivyo. Na singependa kusema mengi, kwani hapa studioni niko nao mastaa wazoefu katika safu na sekta hii ya usanii wa ucheshi, Jalang'o na Mshamba. Karibuni.
Mshamba amekuwa akizunguka na hii kitu tangu tuingia hapa, anazunguka tu na kiti. Si ulete watoto wako ni Sunday hapa wacheze na hizi vitu.
Sunday inakwanga pisi. Nilete wasunguke tu kama Luna Park.
Tunatafuta nafasi kidogo. Naam, karibuni katika studio zetu za KTN leo Jumamosi.
Nimeshukuru.
Naam, moja kwa moja Jalang'o, nitaanza wewe kuuliza wewe.
Kweli.
Je, usanii huu wa ucheshi kwako ni kazi ama burudani?
Ndio. Sio kazi, ndio kazi.
Naam.
Nikisema ni kazi tu utakuwa unaniharibia jina ya kazi yangu.
Aha.
Ndio kazi, ndio kitu ambacho naifanya hapa Nairobi.
Naam.
Watu wakiwacha kucheka tu hivi, mimi ndio huyo ndani ya
Aha.
Narudi ushako.
basi Ushago direct, kwa sababu kazi yangu itakuwa imekwisha Nairobi.
Aha. Naam.
Ndio.
Yes.
Mshamba, kazi hii ya kuchekesha ni rahisi?
Si rahisi, wewe ungekuwa unaifanya. Ingekuwa rahisi.
Naam.
Hey, umejua kwanza wa Kenya wako na shida mingi sana.
Aha. Naam.
Ehe.
Kwa hivyo kumchekesha, kumtoa kwa hiyo mahali ambapo yuko kwa shida
Ndio.
Naam.
ili aweze kucheka.
Aha.
Hey, si rahisi.
Kwa sababu kwa audience yetu kuna walimu
Aha.
Ehe, wanataka kwenda strike.
na wameenda on strike, wewe unataka kuwachekesha. Kuna nurses wa Kenyatta wako strike tayari,
Wanapanga kwenda strike.
Tayari.
wewe unapanga kuwachekesha. It's very very hard.
Naam.
Kuna maseneta hawajui kama wako important ama hawako important.
Aha. Na kwa hivyo nyinyi wa mwaketi mwandika kwanza kabla mjakuja katika stage, ama mkiingia kwenye stage najifanya nyinyi?
Kweli kweli. Sisi huwa tunakaa, tunaketi kwa kikundi, tunapata kufanya kitu inaitwa
Aha.
Brainstorm.
brainstorming na workshopping.
Mhm.
Alafu tunasema hii, ukisema hivi, tunasaidiana kwa pamoja na wale vijana wadogo wale ambao tayari tunajaribu kuwakuza ili waje wachukue usukani siku moja kama sisi sasa tumeanika boots zetu.
Aha.
Tumekuwa former comedian.
Waliobobea.
Waliopopea Vuma.
Waliovuma.
I hope watakuwa wanatupatia VIP seats.
Waliovuma enzi hizo.
Enzi zao.
Je, mlipokuwa mkikua mlitaka kukua wacheshi? Naam.
Ami, nilipozaliwa mamangu aliniambia wakati wote alipokuwa mjamzito akikutana na watu walikuwa wakicheka.
Naam. Aha.
Manake mimi nilianza kwa micheshi kama bado niko tumboni mwa mama.
Kwa tumboni. Aha.
Ndio mamangu pia ananiambia alipokuwa mjamzito ndio ujangoa dogi
Donge.
ujamzito. Hiyo ndio ilikuwa ujamzito yenye ilimfurahisha sana.
Naam. Aha.
Ndugu zangu wale wengine, wakati mama alikuwa mjamzito alikuwa amechoka nini, mama alinibeba miezi 9 akiwa amefurahi, manake mimi nilizaliwa mcheshi.
Naam. Aha. Naam. Aha. Na Mshamba.
Mimi tuseme nilizaliwa kama siko bado mcheshi, lakini wakati niliingia dunia nikapata kwamba kuna shida mingi.
Kuna shida nyingi sana. Aha.
For example, sikuwa napenda matanga.
Mm.
Ndio kitu iliniinspire kuwachekesha watu, kwa sababu kwa matanga unapata watu wanalia nini, huzuni, umekunja sura, unashangaa huyu naye unaweza weka hata shilingi hapo.
Aha. Aha.
Basi nikaona hapana, lazima watu wacheke, lazima watu wafurahi.
Aha. Aha.
Tukiishi kwa hasira, nani atatufurahisha?
Katika sekta hii ya ucheshi ama usanii huu wa ucheshi, kuna wengi wamekuja wakapotea, lakini mmeketi mmeendelea kuimarika kila uchao.
Ndio.
Je, siri ni ipi?
Hakuna siri, hakuna siri.
Topoa topoa.
Siri ni kuwa watu wengi wanaiona kama ni kazi rahisi, kisha anaenda kutafuta mistari miwili mitatu achekeshe watu siku ngapi? 2 au 3, kisha baadaye anapata kumbe hawa watu wanataka kucheka kesho,
Naam. Mhm.
Kesho kutwa
kesho kutwa, mtondo, mtondo jayo, mtondo hiyo ingine, unajua.
Aha.
So hapo ndio inakuwa tena inakuwa ngumu kwao.
Aha.
Wanawacha. Sisi tuna uzoefu, tulitengeneza jina kwanza, itengeneze jina kisha baadaye imarishe hino jina.
Aha. Aha.
Si kukuja tu leo alafu labda we unapitia tu.
Aha. Aha.
Kuna watu wengine wanakuja ili wapitie, wajaribu
Mhm.
ati si Jalang'o anafanya, kwani mimi
wacha pia
Mimi nataka kufanya.
siwezi fanya?
nifanye, ama ile wacha nifanye nikingojea kitu nyingine kizuri kije.
Mhm. Naam. Mhm.
Sasa sisi hatufanyi tukingojea kitu kingine, hii ndio kitu yenyewe, sasa hii ndio kazi.
Ndio hiyo kitu.
Naam. Kuna masuala ya kuiga, kuna wengi wanaiga sana watu wengine. Je, Kuiga kutakusaidia wewe kama msanii katika sanaa hii ya ucheshi?
Kuiga hapa unasema
Kuiga achana na copying.
Kujaribu kukopi watu wanafanya nini yani?
copying. Mtu akijaribu kwa Jalang'o, ni jitafutie yako.
Haitakusaidia. Jitafutie yako.
Ukiwa na identity yako ndio mzuri.
Aha. Naam. Aha. Na je, okay, endelea, nakuwa kidogo nataka kusema.
Nilikuwa nasema sana sana wale vijana ambao wanaingia kwenye industry ndio sana sana huwa wanajaribu kuiga, lakini ukiiga kwa muda fulani kidogo, baada ya hapo tafuta identity yako na stick to your identity.
Aha. Aha. Kama mambo ni originali.
Originality ndio muhimu.
Original basi. Alafu wengine bado pia wanakuja siku ya kwanza na uuliza pesa ngapi?
Aha.
Wanataka pesa leo leo. Sisi tusha perform, tulikuwa tunalipwa na chips.
Free.
Una perform unapewa packet ya chips, unaambiwa Jalang'o, show nzuri sana, kula.
What? Unaenda kwisha. Asante ya. Endelee hivyo hivyo, strong.
Kuna wakati tumelipwa hata na salamu.
Yes.
Salamu tu, unatoka stage watu na hivi.
Ilikuwa kazi nzuri.
Kazi nzuri.
Sijawahi gundua kichwa yako ni kubwa hivi Mshamba, kumbe ni ile kofia.
Kwisha.
Kichwa kubwa.
Kazi nzuri.
Ukiingia kwa matatu huwa wanakuambia weka mzigo juu, na kumbe ni kichwa yake.
Aha. Na Mshamba, nikuulize, kazi hii ya ucheshi inaweza kuhimili wewe maisha yako na familia yako na kuwa pengine kuweza kuimarika, pengine upate fedha zaidi kuliko kazi nyingine za kuajiriwa?
Kwa unafikiria ningekuwa Nairobi sasa? Ai, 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 ai. Hii unaona hii yote mi ni ucheshi tu.
Aha.
Ndio imeniletea gari, imeniletea naishi vizuri, naishi na familia vizuri, na wasomesha wako shule nzuri nzuri kutokana tu na ucheshi.
Mhm. Naam.
Ucheshi walipa.
Aha.
Yeah.
Niambieni mambo ambayo yaliwafurahisha zaidi katika kazi yenu.
Kilicho nzuri kabisa huwa ni unapofanya kitu ambacho unakipenda na unapata kulipwa kwa kufanya kitu ambacho unakipenda.
Unakipenda.
Naam.
That means haufanyi kazi, unajifurahisha ukiwa kazini.
Mhm.
Unapoifanya kitu nacho ikipenda huwa ni nzuri sana.
Mhm.
Lakini shows yetu ambayo ishawahi kuwa nzuri sana, ishawahi kuwa Hilton.
Naam. Aha.
Tukiwa Hilton tushakuwa na show moja kali sana.
Natumai ni ile ya Kenya Kona mojawapo.
Kenya Kona, hakuna nyingine, ni Kenya Kona tu.
Kenya Kona, kina Governor Kidero, Jim Nambaru.
Gavana Kidero tukiwa naye pale, Jim Nambaru wote tukiwaita pale, tukiwaoji, tukiwalazimisha wapige magoti chini na waape kuwa kutakuwa na amani.
Aha. Aha. Walipiga.
Walipiga, isipokuwa sasa wametutupa tena. Watatutafuta, watatutafuta.
Siku iko siku.
Siku itakuwa miaka 5 si mingi. Kidero unanisikia? Basi.
Kwa hiyo ulikuwa unatumia TV kuangalia kitu.
Basi.
Umpigie.
Basi, basi. Alafu tukiwa Mombasa,
Yes,
Naam.
Mombasa, Mombasa tena nzuri sana.
Mombasa.
Aha.
Watu wamekuwa wakisema mbona Nairobi tu jamani,
Reception nzuri.
Aha.
hata sisi tuko tayari.
Yeah.
Naam.
Sasa hiyo ndio maana kila kama tarehe 6 tutarudi Mombasa
Yeah. Tunarudi Mombasa.
Aha.
kabla Ramadhani. Unajua lazima tuwape ndugu zetu Waislamu muda wa kufunga nini.
Naam. Aha.
Sasa tutakuja tarehe 6 Mombasani, Sarova White Sand, tena turudi.
Aha.
Wazuri sana.
Je, mshawahi kuwa serious Mshamba, pahali ambapo nitawakuta mmeweka sura ya kazi?
Kwani hatuko serious?
Si tuko serious sahihi interview.
Tuko serious. Tuko serious. Tuko kazi.
Hii ndio sura ya tuko.
Ndio hiyo.
Alafu kingine, watu wengi wamekuwa wakisema comedy iko tu Nairobi.
Yes.
Ah.
Sasa Kenya Kona
Tumeenda Kisumu.
Aha.
is now the official county comedy
Naam.
Comedy.
Aha.
team, county's comedy
Mhm.
Tuna devolve comedy.
team.
Aha.
Tunaipeleka devolution.
Mshamba, umekuwa na mchumba ama umeoa?
Yes.
Uko na bibi na watoto pengine?
Mbona unauliza hiyo swali?
Una dada yako unataka kumpea. Una dada yako unataka kumpea.
Kujua, unajua kuna watu pale nje washangaa huyu Mshamba jamani, uzuri wote ule katika stage na tai zake kubwa kubwa.
Kuna watu wanatupenda huko nje, utafanya wamili.
Eh?
No.
Okay, nina bibi.
Kuna mimi Jalang'o.
Mtoto.
Hata mimi ninaye bibi msichana wa Kimasai.
Aha. Aha.
Ndio Mungu alinibariki.
Mhm.
Nina msichana wangu mrembo sana, mdogo,
Naam.
Tacha china, tacha.
miaka 2, anaitwa Salika Rose.
Aha.
Rose ni jina yake mamangu. Sasa ameichukua jina ya mama.
Aha. Aha.
Sisi watu tumefurahi sana.
Na mimi mtoto anaitwa Nesta Chanji.
Hey.
Ne?
Nesta Chanji. Kwani hujui?
Ne?
Nesta.
Bob Marley Nesta.
Ndio hiyo. Kupenda Bob Marley.
Uluya itakuwa, Uluya, hii ni Uluya. Uluya.
Naam, je, sekta hii ya ucheshi hapa nchini, je, kuna matokeo bora katika siku za usoni?
Bibi anaitwa Nancy. Yeah.
Ndio, matokeo.
Ndio kwa sababu saizi unaona kujenga Kenya Kona haikuwa tu kujenga Kenya show ambayo watu watacheka na waende nyumbani wasahau.
Mm. Mm.
Hapana, tunataka kuweka Show ambayo hata baada ya sisi kustaafu, tuseme mimi Jalang'o tumestaafu, vijana bado kuna podium ya kujiendelesha kwenye ucheshi.
Mhm. Naam. Naam.
Ndio tukasema tutunge Kenya Corner.
Lakini kustaafu, unaweza kustaafu kweli katika sekta hii ya ucheshi Jalang'o? Maana tumemwona
Ndio, ufika
Stand up.
wakati kuna
Naam.
vipaji vingine vipya ambao labda hawezi kujilinganisha nao, lakini kilicho bora huwa ni ujue wakati pia wa kustaafu na kuachilia na kusema hata si kuachilia ama kustaafu, huwa ni kupatia wengine nafasi.
Vipya. Wachilia. Ingine nafasi.
Hiyo ndio kustaafu kwetu ni pale ambapo unasema Mwanaisha, tulifungua barabara, we mwenyewe chukua.
Naam. Naam.
Kama mimi, kama si Churchill aliyeniita mara ya kwanza kazini, singepata nafasi, unajua, kwa sababu alinipa nafasi, sisi pia tukazidi kuendelea.
Naam. Naam.
Ndio.
Naam, katika kumalizia, kuna vijana kule nje ambao wanafikiria pengine ukiwa mcheshi si lazima uende shule uhitimu.
Hey, that is dangerous.
Uweze ukaamka asubuhi tu uendelee na kazi.
Hapana, hiyo ni mbaya sana.
Je, wapeni mawaidha ambao wa muhimu wa kwenda shule na kufuata talanta yako.
Ndio. Kilicho muhimu ya kwanza ni kusoma,
Naam.
Kusoma shule.
kwa sababu unaposoma unaifungua akili yako na unaweza ona kitu cha kuchekesha watu kila wakati.
Naam.
Unajua, you can, sijui niseme, unajua niongea Kisungu kidogo.
Sema.
Donge.
No, Kisungu Kiswahili ni mzito, nafanya nataka kutapika. Wacha niongee na lugha nimezoea.
Naam.
When you go to school, there's one thing that happens. It opens your mind and you are able to see things in a wider angle, even the comedy world.
Naam.
You see, you can't be a comedian if you didn't go to school.
Naam.
That is the first thing that we always insist.
Yeah.
Lazima, lazima, lazima uende shule.
Uende shule. Na pia masomo inakusaidia kwa sababu wakati ambapo unafanya the comedy, unachekesha watu.
Sham. Naam.
Baada ya kuchekesha watu kuna biashara ambayo pia unafanya kulingana na maybe kuandika contract, kusign contract.
Naam.
Sasa kama hujasoma utasign contract vipi?
Kama hujasoma utaandika contract gani? Kwa sababu unatuona stage, kesho yake umeitwa na Safaricom,
Pale.
Safaricom,
Naam.
Coca-Cola, umeitwa na Mumias.
Cola, yeah.
Oh, wanataka ukae chini pale usome contract.
Aha.
Sasa contract na contract inaandikwa na lugha ya kiloya.
So, what? Na umefika kilo
This, thou, that, why. Na uliwacha shule, ulienda shule we kuchunga ng'ombe tu.
ama kupiga kura.
Naam, haya basi.
Kuna shule yenyu ilitumika kupiga kura ama presidential debate?
Ndio.
Akili kichwani.
Basi.
Naam, basi Jalang'o na Mshamba, asanteni sana kunipatia fursa hii kuzungumza na nyinyi.
Ndio.
Mtazamaji, basi wanasema mwenye macho haambiwi tazama na wasikio haambiwi sikia. Umewasikia wenyewe, nenda shule kijana ujifunze, kwani ucheshi sio bure kama unavyodhani, na unaweza kujiimarisha kimaisha kutokana na sekta hii ya ucheshi. Mimi ni Isha Chidzuga na kurejesha kwa mwenzangu Mashirima Kapombe. Endelea kwa nasi.